Kupanua biashara ya kikanda chini ya mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika kwa kuandaa mkutano wa kimataifa wa uhakikisho wa viwango utakaofanyika mjini Mombasa kuanzia tarehe 11 hadi 14 Novemba mwaka 2025. Kulingana na afisa mtendaji mkuu wa huduma ya uhakikisho wa viwango nchini Kenya, Daktari Walter Ongeti, uhakikisho wa viwango ni nguzo muhimu katika kuwezesha biashara kwa kuhakikisha bidhaa, huduma na wataalam wanatambulika kimataifa. Alibainisha kuwa vyeti vinavyotolewa na taasisi zilizoidhinishwa nchini Kenya vinakubalika katika zaidi ya nchi 170, hatua inayopunguza vikwazo vya biashara na kuongeza imani katika bidhaa za Kenya. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano huo, Bi Felista Nyakoe, alisema kongamano hilo litawaleta pamoja wataalam kutoka serikalini, taasisi za elimu ya juu na mashirika ya kimataifa kujadili mada kuhusu teknolojia, ubunifu na tathmini ya ulinganifu.
We are here to announce that Kenya Accreditation Service, which is the sole national accreditation body mandated to assess and accredit entities that undertake testing, medical testing, all of them that are medical laboratories and otherwise, certification bodies, inspection bodies, bodies that do validation and verification, to assess them and accredit and also undertake oversight over their activities, will for the very, very first time host an international accreditation conference. Such a conference has never been held anywhere else in the world that brings together regulators, stakeholders, other stakeholders like our consumers, conformity assessment bodies, the general public, other government entities, among others, in one room to have a discussion about how to improve quality and enhance that particular quality in the overall quality infrastructure on issues that touch health, public safety, issues of roadworthiness of motor vehicles.
Naam, na